Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika kikao cha mfululizo wa kujibisha maswali yenu, suala letu la kwanza litakalotufungulia kikao chetu cha leo, asema mume wangu amechenji sana tabia yake, imekuwa mbovu, haswali, hafungi, mtu wa nje, mlevi. Nimezaa naye mtoto mmoja, mimba ya pili niliamua kuitoa kwa kule kuwa sitaki tena kuzaa na yeye, na sasa natumia tembe za kuzuia mimba tu nisizae naye. Wanipa shauri gani? Shauri ninaokupa ni kwa kuwa kitendo chako ulichokitenda ni cha munkar na ni cha maasia, kwa sababu haifai kuitoa mimba na kuiangusha mimba hata kama mume wako ni muovu kiasi gani. Shauri langu ninalokupa ni juu yako kujilazimisha na toba, kutubu kwa Mola wako mlezi kwa kosa hilo ulilolifanya, tena kwa kujuta kwa lile ulilolifanya na kuwa na maazimio kabambe juu ya kutoregelea tena kosa kama hilo. Pili, nakupa wasia ujilazimishe na kutubu kwa Mola wako mlezi kwa kitendo hichi kiovu, kwa sababu haifai kusababisha kuiangusha mimba, kutoa mimba, na panazingatiwa kisheria hilo la kuiangusha kwako hiyo mimba kwa mfano huo uliofanya ni moja kati ya madhambi makubwa, kabairu dhunub. Walazimika kutoa dia kafara, nayo ni kumwacha mtumwa huru. Usipopata mtumwa kumwacha huru ni kufunga miezi miwili mfululizo. Wabillahi tawfiq. Suala na si suala niliposoma naona ni maelezo fulani. Anasema ndugu yetu, mimi ni raia wa nchi jirani na Kenya, muda mrefu niko ng'ambo kikazi. Nilipata clip ukisoma maandishi ya mwenzetu mmoja pia nchi jirani, kuwa kipindi kirefu amekuelewa makosa, lakini alhamdulillah amekufuatilia kwa clip, akakufuatilia akakufuatilia kwa clip. Mimi pia shehe wangu nimekulaani sana na kukukashifu sana, na iliponifikia habari ya kupigwa kwako, moyo wangu ulipata faraja sana kwa dhiki za kule kukuchukia. Shehe wangu, na kufuatilia sana kwa YouTube. Shehe, ninakupenda li ajlillah, niwelee radhi na kuomba unisamehe, na nikijaliwa kuja nitafanya bidii nije kukuona, maana miaka yote hiyo na kuona tu kwa YouTube peke yake. Nakwambia shukran kwa hivyo ulivyoelewa na ulivyonifahamu sasa, kinyume na ulivyokuwa ukinifahamu, na nimekusamehe fi dunia wal akhira kama nilivyowasamehe wengine. Hiko kichapo kilichokufurahisha, naam, nilipigwa zaidi kuliko kupigwa mwizi wa kimataifa kwa lengo la watu kuitaka pepo kwa kifo changu, lakini Mungu hakutaka, qaddara Allahu wama shaa faal. Nikansamehe aliyoongoza operation hii na nikawasamehe wote, ili kuwapa funzo ya kwamba damu ya Muislamu yafaa kuhifadhiwa katika makasidu sharia. Na nilitoa msamaha nikiujua mlango ulioko kwenye vitabu vya sira, alafu inda almaqdira, Kutoa msamaha wakati una uwezo wa kurevenge, na nilikuwa na uwezo wa kurevenge, na watu wangu walitaka kulipa kisasi na Waislamu kwa jumla, lakini nilifikiria uzito wa damu wa Muislamu nikawasamehe. Pia nikawapa funzo kwa kuwa ndivyo atakiwavyo mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuige Mtume alotoa msamaha wakati ana uwezo wa kulipa kisasi. Ikiwa niliwasamehe hawa kwenye kipindi kizito cha kutaka kuniondosha duniani, wewe mimbabi aula. Nimekusamehe fi dunia wal akhirah, nimewasamehe wote walionifanyia uovu, nimewasamehe wanaonifanyia uovu, pia nimeahidi kuwasamehe wapangao kunifanyia uovu. Mungu akujazie kheri. Tufahamianeni vizuri, tutangamaneni vizuri. Mtu akiwa na kosa arekebishwe kosa lake. Hili ndilo linalotakiwa kisheria. Mungu akujazie kheri. Ni kiasi gani cha hasira za talaka iwe haipiti? Hili pia ni tatizo, na watu wanaichukua hii channel wakiitumia kwa hasira simple tu, wakitoa talaka kisha wakirudi wakisema ya kwamba talaka haikupita kwa sababu ya hasira. Ghadhabu ambazo zafanya talaka isipite ni zile ambazo shughuli zote za mtu na hisia za ghibu zapotea kwa kiasi ambacho chaweza kumfananisha na mwenda wazimu mwenye kishaa. Kwa hali hiyo haipiti talaka inda jamii ahli alilm, mbele ya wenye elimu wengi ama wote. Ibnul Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alayhi asema ni kufikia kiwango cha ghadhabu mwisho wake kwa namna ya kufungika mlango wa kujua mambo na matakwa yake lile analolitaka kulifanya akawa halijui. Fala ya'lamu ma yaquluhu, awe hajui analolisema, wala yuriduhu, wala lile analolitaka. Fahadha la yatawajjahu alkhilafu fi adami wuqu'i talaqihi, huu haikuelekea tofauti katika kutochuka nikaha yake, kutopatikana au kutopita nikaha, kutopita talaka yake. Fa idha ishtadda bihi alghadab, hasira zikizidi, hatta lam ya'lam ma yaqul, mpaka akawa hajui yasemayo, fala raiba, hapa hapana shaka, annahu la yunfadhu shay'un min aqwalihi fi hadhihi alhala, hakupitishi lolote katika maneno yake akiwa katika hali hii. Ulamaul usuliyin wanasema fa inna aqwala almukallafi, hakika maneno ya aliyekalifishwa na sheria, innama tunfadhu, hakika hupitishwa maa ilmi alqaili bisuduriha minhu, pamoja na ujuzi, kujua yule mwenye kusema anayoyasema, wa maanaha, na kujua maana yake yale anayoyasema, wa iradatihi, na kule kutaka kwake, litakallumi, kwa lile analolisema. Lakini hasira tu hizi hizi ambao wajua litokalo na lingialo, ukiitoa talaka inapita. Hiki ndicho kiwango kilichowekwa na ulama wetu na fuqaha wetu. Kikipatikana basi talaka haipiti. Wallahu alam. Swala lingine nasema, dayuthi ni mtu gani? Dayuthi ni sifa zinazofanana na jina la mwenye kufanya kitendo kwa fiili ya datha. Rajulun dayuthun ni mtu ambaye hana wivu na mke wake wala hababaiki kamwe kwa vituko vyote vinavyofanywa na mke wake ama kufanyiwa. Thalathatun qad harrama Allahu tabaraka wa taala alayhimul janna, Watu watatu Mwenyezi Mungu aliyetukuka amewaharamishia pepo. Wa kwanza mudminul khamri, mwenye kudumu na pombe hati chembo. Walaqu, na mwenye kudharau kuwaudhi wazee wawili. Wadayuthu, na dayuthi. Ibn Baz rahimahullah wasema linalojulikana ni kuwa dayuthi ni yule ambaye yardha, huridhika na maovu kwa mkewe, ambaye huridhika na maasia na shari litokale kwa mke wake. Na pana barabara chungu mzima za adiatha na kuna wasail za kumpeleka mtu katika shari. Mfano, kukubali mume kwa mkewe kuona watu uchi, kusikiliza nyimbo, vifaa vya kipuzipuzi. Haya yote humpelekea mtu kwenda kwenye dayatha na humpelekea mtu kwenda kwenye ufisadi. Lakini sio kwamba ndiyo adiyatha, lakini hizi barabara za kukupeleka kwenye hilo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.